Sakaja, mimi nataka nikuambie 2027 imefika, na katika Nairobi County sasa kuna ndume tatu. Kuna Babu Owino anataka governor, kuna Dennis Waweru anataka governor, kuna Tim Wanyonyi anataka governor. So Sakaja, kaa ukijua hiyo kiti haujakaa hapo permanent. Kuna wanaume wale ambao wanaweza kuja kufanya kazi kukuliko. Mimi najua, na mimi nataka niwapigie calculation for free. Babu Owino aka hapa, Tim Wanyonyi ako hapo, pia Dennis Waweru ndio huyu amekuja. Tukipiga calculation mzuri ya kwamba kura ya Wajaluo kuna wale watapigia Babu Owino, kuna wale pia wako na Tim Wanyonyi, kumaanisha huyu Dennis Waweru tusipomchunga, tusipoangalia mzuri hii kiti, tusipoangalia mzuri, Wakikuyu wajipange na wapige set, Dennis Waweru anakuja kuchukua hii kiti asubuhi. Na pia tukijipanga mzuri, sisi kama timu ya Babu Owino ama sisi kama timu ya Tim Wanyonyi, juu hakuna mtu ameshakaa chini ya mwingine akasema sasa tuna agree namna hii namna hii namna hii. Hakuna. Hawa watu wote na maaspirants, na lazima the governor kuwe na deputy wake. So inaweza kuja coalition, Babu Owino akuwe deputy wa Tim Wanyonyi, ama Tim Wanyonyi akuwe deputy wa Babu Owino, ama huyu Dennis Waweru akuwe governor naye Tim Wanyonyi akuwe deputy wake, ama Babu Owino akuwe governor, Dennis Waweru akuwe deputy wake. So tukiangalia population ya Wakikuyu hapa Nairobi ni wengi, na tukiangalia venye Ruto amefanya Wakikuyu, Wakikuyu wamekasirika. So Wakikuyu anaweza amua wa move na Dennis Waweru. Kwa sababu gani? 2027 mnaona coalition imetengenezwa, na hii coalition Kalonzo ako ndani na Gachagua ana support Kalonzo. Unaweza pata Mkamba atapigia Dennis Waweru. My friend, governor, kiti ambayo inakuja ya governor Nairobi 2027. Sasa hiyo ndio moto ya kuotea mbali. Hapo nimekata.